United. Unajua Singida United, Angela?
Naijua na nimesha kwenda Singida.
Yes. Ya Singida United.
Na uhakika pia timu yao inaweza kafanya vizuri. Tena sasa hivi wamenifurahisha, wamemchukua Pluijm, kocha wa kimataifa.
Yeah. Yeah, Hans Pluijm. Yeah. Na bahati mbaya zaidi leo Paul Alphonse Kitundu hayupo.
Na yeye ni kiungo mkabaji
Yeye TBC anasema yeye ndo shabiki namba moja wa Singida United.
wa Singida, anashangilia nyumbani.
Anashangilia nyumbani. Sawa. Haya, mtazamaji wa TBC1, mara baada ya kumaliza mambo ya CAF tunaangalia Singida United, timu ambayo mpya katika ligi kuu Tanzania bara. Sio mpya sana. Mwanzoni mwa miaka 2000 ilicheza ligi kuu, ikashuka, ikapambana, sasa imerejea ligi kuu chini ya Fred Felix Minziro Katalaia Majeshi maarufu kama Baba Isaya. Sasa timu hiyo elekea imekuja na nguvu mpya kweli kweli, imemchukua aliyekuwa kocha wa timu ya Yanga, pia akawa mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo Hans van der Pluijm kutoka nchini Uholanzi. Sasa yeye ni kocha mpya wa timu hiyo, ataanza kuinoa kwenye msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nipo na katibu mkuu wa timu hiyo Abraham Sima. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naona safari ndefu kutoka Singida Dar es Salaam ilikuja kumchukua kocha wa Kidachi.
Bila shaka kuja kuingia naye mkataba kuweza kuinua kikosi chetu cha Singida United. Ndio.
Ilikuwa rahisi kumshawishi?
Ni naweza kusema ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni kazi ngumu. Unajua yeye shafundisha vilabu vikubwa unavyosema habari ya Yanga. Sasa kumhamisha Dar es Salaam kwenye jiji kama hili kumpeleka Singida, kwa hiyo ilihitaji vile vile makubaliano ya kina zaidi. Yeah.
Na hatimaye akakubali.
Amekubali.
Au mpunga mnene, pesa sio
Hapana, sio mpunga mnene, sio mpunga mnene. Ni makubaliano tu, makubaliano basi ndio hivyo, tufanye kazi.
Na kwa nini mlikimbilia kwa Hans?
Unajua ligi kuu ni ligi nyingine, ligi kubwa katika ligi miongoni mwa ligi. Ligi kuu ndio inofanya bingwa kuwakilisha nchi kimataifa.
Ya, ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na watu kama kina Hans. Ndio hasa malengo yetu ilikuwa tupate mwalimu mwenye uzoefu ili aweze kusaidiana na hawa waliokuwepo kina Minziro.
Lakini Minziro ni mmoja wa kocha mwenye jina kubwa Tanzania, mmoja kocha mkubwa kwenye soka Tanzania.
Basi Ni kweli na tumeona mafanikio yake. Ameipandisha timu. Minziro kashafundisha timu nyingi yapo Yanga.
Ndio.
Akiwa ligi kuu ameenda si wapi JKT Ruvu.
JKT Ruvu, Tanzania Prisons, ya.
Ni kocha mwenye mafanikio na ni kocha ambaye anatambulika. Kwa hiyo sio vibaya tukamuunganisha na Hansi wakafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Wataelewana?
Wataelewana na hata jana wakati namsainisha mkataba Hans nilikuwa na Minziro. Kwa hiyo ni swala ambalo tulikaa kama familia ya michezo wana Singida. Kwa hiyo hilo halina shaka kwa kweli.
Mnataka ubingwa wa haraka haraka sana?
Unajua Singida kama Singida imekuwa nyuma kwa muda mrefu tangu mwaka 2000. Takriban miaka 16 17 hatuna ligi kuu. Kwa hiyo kwa hili naye vile vile tuliangalia angalau tutakapokuwa tumeingia tuingie kwa staili ya aina yake. Moja wapo ndio hivi ninavyoona sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Baada ya Hans nini kinafuata? Au tunaishia kwa Hans tu?
Kwanza tuliona tuboreshe benchi la ufundi. Na tumeshaliboresha tayari. Kinachotakiwa sasa hivi ni kufanya usajili ulio bora ili timu iwe bora.
Tumeona kwa mchezaji mmoja kutoka Zimbabwe mmemsajili.
Ni kweli. Tuna mchezaji mmoja tumeingia naye mkataba siku 5 zilizopita. Huyu bwana anaitwa Continue. Ni Mzimbabwe.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya mikakati ambayo tumeanza kuanza kutengeneza kikosi kizuri chenye ushindani kwenye ligi kuu.
Ni mapema sana, ligi kuu inaanza mwezi Agosti katikati. Nyinyi leo mwezi Machi, tena mwezi Machi katikati mnafanya haya mambo.
Ni kweli dirisha la usajili sio kwamba bado halijafunguliwa kwa kwetu sisi hapa, lakini kutokana na si ligi yetu imeshaisha ni muda. Kwa hiyo ni moja ya maandalizi. Unajua bora uwahi kufanya jambo lako mapema au jiandae vizuri. Masuala ya kuja kukimbizana mwishoni inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tuanze na hawa kimataifa, basi then tutaendelea na hawa wa ndani itakapokuwa imeisha ligi kuu.
Mnapanga usajili wachezaji wangapi? Wapya kabisa.
Unajua timu yetu ilikuwa na upungufu wa wachezaji, tulikuwa na wachezaji 19.
Wachezaji 19 tu.
19.
Oh.
Kwa hiyo bado tulikuwa na vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 20. Na kama unavyoelewa sasa hivi tutakuwa na timu ya under 20.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana ambao watakuwa kikosi cha pili. Basi kama vijana watano hivi, kama tutabaki na wachezaji 14. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kufanya usajili hapo katikati.
Mna nafasi 7 wachezaji wa kutoka nje wa kulipwa.
Kweli.
Mchukua wote 7 au mna wachache? Au mnampa jukumu hilo Hans?
Kwa labda kwa nguvu ya klabu tunataraji tuwe na wachezaji watano. Kama itatokea labda bahati tukawa na nguvu zaidi ya hapo, basi tutafikisha 7, lakini kwa malengo ya sasa hivi ni wachezaji watano ambao tutakuwa nao.
Mshawapata au mnaendelea kutafuta?
Ndio tumeanza kikubwa, kwa sababu unajua swala la usajili waga ni benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa baada ya Hans na pia atakaa na Minziro na mwenzake Chale, watajua waanzie wapi, kwa sababu Minziro alikuwa na timu, alikuwa anajua mapungufu ya timu yake ni wapi. Kwa hiyo ni kukaa na mwenzake Hans ili wajue wataelekeza nguvu wapi kuhakikisha wanaziba yale mapengo.
Okay. Kuna wachezaji ndani ya Yanga wa kimataifa ambao kandarasi yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu na hawajasaini kandarasi yoyote na ni marafiki wakubwa wa Hans van der Pluijm. Jana nyakati za usiku nikapata taarifa kwamba kuna uwezekano Hans akaondoka na wachezaji wake. Ni kweli kwamba akaja nayo Singida?
Hizo taarifa bado ni mapema. Jana ilikuwa ni swala la kumsainisha mkataba na hilo lilifanyika. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi ni kukaa ni aina gani ya wachezaji. Inaweza kawepo wale wachezaji ambao labda unaowasema wako Yanga na mkataba wake unaishia ukingoni, lakini kawa sio mahitaji ya klabu ya Singida United. Kwa hiyo inaweza kawa labda wenyewe wana goalkeeper, si nataka center half. Kwa hiyo ni vitu viwili vitapishana. Kwa hiyo hilo bado ni mapema sana kujua nini kitafanyika mbele.
Na wachezaji wa ndani mmelenga sura zipi?
Bado unajua ligi bado inaendelea. Kwa swala la usajili wa wachezaji wa ndani kwa kweli sasa hivi bado hebu tusubiri dirisha likifika la usajili, basi tutaangalia ni nani ambaye anaweza tukawa naye.
Lakini usajili mkubwa mtafanya.
Kwa vyovyote lazima tufanye usajili. Tufanye usajili. Kwa mfano kwambia na wachezaji 14 katika 25, nafikiri kuna nafasi kubwa sana hapa. Kwa hiyo
Wengi watajiuliza mna nguvu mnatoa wapi Singida United?
sio kwamba labda unajua usajili ni makubaliano, sio kwamba labda tuna nguvu. Yaani kwa namna yote timu hata kama haina pesa, kwa hiyo lazima ifanye usajili.
Lakini pamoja hata kama hamna kweli, unafikiri Hans van der Pluijm anaweza kwenda Singida United bila pesa? Kocha wa level, yaani tuzungumze kweli leo.
Ndio.
Kocha wa level ya Hans van der Pluijm, si ndio? Anaweza kaenda Singida bila pesa? Kwa sababu lazima unajua, kwa sababu walichoshindana Yanga wenyewe wanasema kwamba hali ya uchumi ni mbaya.
Na ni kweli wamekiri hivyo.
Yanga na timu kubwa wanasema hali ya uchumi mbaya na mwacha Hans, si ndio?
Ndio.
Singida mnamchukua.
Kama Yanga wamesema labda hali ya uchumi ni mbaya, ni ina maana hawana pesa kumlipa Hans. Na haimaanishi maana labda atakapokuwa Singida labda atalipwa pesa kama ilivyokuwa na sifa yake.
Okay, sawa. Naweza nikakubali kwamba kwa maelewano, kwa sababu mimi ninavyojua kuna urafiki wa binafsi wa nje ya soka wa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba na Hans ni marafiki, si ndio?
Naam. Sawa. Naam. Ni kweli.
Na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kutoka Singida, mlitumia mwanya huo?
Kama ni sehemu ya Mwigulu Nchemba, sisi tufanye kama klabu ya Singida United.
Okay.
Kama ni mwana Singida, kwa mwana Singida yoyote atakayeingiza nguvu yote kupitia Singida United, kwa hiyo ni klabu ya Singida United. Kwa hiyo hapa tuongelee habari ya Singida United.
Okay. Na mnajumuishaje watu wa Singida sasa katika kuimarisha timu yenu ya Singida United?
Kwanza sasa hivi Singida tumekuwa wamoja sana, tumekuwa wamoja sana. Tumeanza daraja la pili, tumeshirikiana kwa uzuri, tukapata nafasi daraja la kwanza, tumeshirikiana tukapata nafasi, sasa tunaongelea habari ya ligi kuu. Kwa hilo wamelipokea kwa mikono miwili, tena kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwa ule muunganiko kweli tuko vizuri kwa sasa hivi.
Okay.
Tuko vizuri.
Aha.
Naam.
Mnachangishana wenyewe?
Unajua mpira unataka pesa. Kwa hiyo japokuwa timu hii ilikuwa tunaweza kusema labda imefadhiliwa na mtu mmoja.
Okay.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu Mwandami.
Yusuf Mwandami.
Mwandami unajua kipindi ni wa Singida, ni wa Singida.
Okay. Nani mtu wa Singida? Okay.
Yeye ni mtu wa Mwanza lakini kawekeza pale Singida.
Okay.
Yeye ni mchimbaji.
Okay.
Yeye anadili na masuala ya dhahabu. Unajua ndio hivyo tena.
Okay. Ndo anayemiliki sasa hivi.
Ndio anaomiliki sasa hivi kuanzia daraja la pili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona wanachama kuyumba, uwezo wa kuiendesha timu ikawa mgumu, ilibidi wamuombe, bwana, tunakabidhi timu, hebu jaribu kuokoa huu mkoa.
Oh, safi sana.
Na kweli tumshukuru kwa hilo, amepambana mpaka kufikia leo tunaongelea habari ya ligi kuu.
Kwa hiyo ndo akaifanikisha kufika ligi kuu.
Tumshukuru. Asilimia 90 kaifanikisha yeye.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Tutazungumza mambo mengi tutakaporejea, tutaangalia na miundombinu ya viwanja mmejiandaje, maanake tatizo lingine la mikoani viwanja vingi sio bora sana. Kwa hiyo tuangalie nyinyi Singida United mmejipangaje kwa kiwanja cha Namfua kitakapofanyika ligi kuu msimu ujao. Angela, kuna ligi kuu Singida, itabidi uende.
Haina shaka.
Lakini
Ukipangiwa kazi hutakiwi kuchagua kazi. Askari huwa hachagui kazi. Kwa hiyo natumaini nitakuja. Nilikuwa kidogo na mashaka na usajili wa kocha. Sasa amefafanua kwamba Kumbe kuna mtu ambaye aliweza kuisaidia timu hii.
Lakini amefafanua.
Ndio hao ndio wazalendo, sio lazima atoke tu ndani kutoka kwenye makampuni. Hata kama mtu nani mzao mwenyewe anaweza kufanya kitu kama alichofanya hivyo, ni kitu kizuri, sababu Pluijm najua ni kocha mzuri, lakini naye mshiko wake ni mnene.
Of course, yani kwenye soka ukitaka kufanikisha lazima uwe na pesa. Angalia sasa hizi timu ambazo zinafanya vizuri hata huko wenzetu, angalia Chelsea, angalia Manchester City, angalia Barcelona, Real Madrid, zote zina pesa, zina mkwanja wa kutosha.
Hata sasa hivi kwa mfano kama Simba.
Yes,
Simba sasa hivi wanachama na wapenzi ndio.
Angela, Angela, Angela.
Muulize Haji.
Angela, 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 Angela.
Kila wiki wanachama wanachangishana.
Hatujafumbwa macho bwana. Angela.
Sawa, tupate habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa TBC sasa ni michezo na burudani.